Kristo. Kama nilivyokuambia hapo awali, tutakuwa na brief interview kutoka kwa watu ambao wameshiriki shule ya uongozi ambayo imefanyika hapa Betheli kuanzia tarehe 26 mpaka tarehe 31 ya mwezi wa 10. Na kulia kwangu hapa tunaye kaka yetu ambaye tumekuwa naye hapa katika shule hii. Basi naomba tusikie machache kutoka kwake. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Habari?
Safi. Basi unaweza kuambia kwa ufupi wewe ni nani hapa na brief hivyo.
Sawa, asante. Majina yangu naitwa Epimack Mbeteni. Mimi ni mratibu wa huduma ya vyuo vikuu hapa jimbo la Dar es Salaam na ndio waandaaji wa hii program ya shule ya uongozi.
Naam, basi kwa mtazamo wako umeonaje mwamko wa vijana katika mwaka huu wa shule hii ya uongozi?
Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwa sababu tumepata mahudhurio mazuri, lakini pia Mungu amekuwa na sisi toka mwanzo mpaka mwisho, tumeweza kumaliza salama. Na kwa ujumla naweza nikasema vijana mwaka huu wameamka sana sana sana, wamehamasishana, wametoka vyuo mbalimbali, wamefika, wengine wapo hapo toka program ambazo zilitangulia kabla hii shule ya uongozi, na wamekaa kwa utulivu, wamejifunza mambo mengi mengi ya msingi, na tumeona hata wamemaliza hapo, unaona reaction yao kwamba wamejifunza mambo makubwa na yanaenda kuwasaidia kwenye maisha yao.
Basi Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi kupitia CCR Online TV wanatamani kujua shule hizi ndo mwisho wake hapa ama kuna mwendelezo tena wa hizi shule?
Shule hizi tulizianzisha kwa lengo la kutengeneza viongozi wajao wa kanisa, wa taifa, wa familia, wa biashara, makampuni. Tunachotamani sisi ni kuona vijana watoka hapa waende kukonka dunia, yani waende kwenye maofisi, waende kwenye familia zao, waende wengine wapo wanaenda, wengine wanaingia kwenye mambo ya mito ya utawa, upadri, usista. Kokote wakapoenda wawe vijana ambao wana impact, yani usiende tu kuwa huko waka exist, but we want youth with impact. Kwa hiyo sisi tumekuwa tukifanya programu hizi endelevu. Kila mwaka tunakuwa na kipindi kama hiki ambako tunakaa na vijana tunaeleza about Christian leadership. Kama kuna crisis kubwa duniani sasa hivi ni crisis ya nini? Ya uongozi. Kwa sababu kila sehemu unakoenda kila mtu complain namba moja nini? Viongozi. Siasa wananchi wasema viongozi. Kanisani wananchi wasema viongozi. Kwenye familia watoto wasema baba, mama, viongozi. Kwenye jumuiya viongozi. Kwenye biashara, makampuni watu wanalia na viongozi. Kwa hiyo sisi tumebeba hilo kusema kwamba tutengeneze viongozi kwa mfano wa uongozi wa Bwana Yesu, Christian leadership. Kwa hicho tunachokifanya na ni kitu endelevu, tunaamini miaka 5 mpaka 10 ijayo kuna jeshi kubwa litaamka kutoka hapa ambao litakonka na kuleta mapinduzi ya kiroho, mapinduzi ya kiuchumi, mapinduzi kwenye jamii zao kupitia neno la Mungu ambalo amelipokea mahali hapa.
Naam, na kijana ambaye kwa bahati mbaya hakuweza kufika katika semina hizi unamshauri nini labda?
Cha kwanza kabisa afuatilie, kwa sababu mahubiri yake kama unavyoona yamerekodiwa na yatarushwa kwenye CCR online, kwenye YouTube. Kwa hiyo afuatilie apate kitu cha kujifunza. Au ni mambo mazito yamefundishwa hapa, mambo ambayo wakati mwingine sasa nitasema tungekuwa umri wetu tumeyapata yangetusaidia. Lakini jambo la pili, ajipange mwakani. Hii ni shule endelevu, ndio maana tunaita shule kwamba kuna madarasa. Kwa hiyo mwakani kuna mambo mengine makubwa mazuri zaidi ambayo ataenda kujifunza. Mwakani watarajia wanaweza kaja watu 300, 400 mpaka 500, kwa sababu mwaka huu yaani unaona kabisa wanafunzi wameondoka wakiwa na moto, wanasema no, hii kitu lazima kienee sehemu nyingine. Kwa hiyo tunawashauri wajiandae mwakani waweze kufika.
Mpenzi mtazamaji, kama alivyojitambulisha hapo awali, huu ni mratibu wa umoja wa vyuo na tarehe 16 Disemba tuna jambo letu. Basi anaweza akatuambia na unawaambia nini vijana?
Ya mwezi wa 12 tarehe 16 tuna lile jambo letu kubwa sana uwanja wa Taifa. Unafahamu lugha ya vijana, wana lugha nyingi, lakini moja ya lugha kubwa ya vijana ni music. Kwa hiyo sisi we give them holy music, muziki mtakatifu. Na tunakusanyikaga pale kila mwaka kama desturi yetu. Mara ya mwisho tukusanyika kama vijana 15,000 hivi. Kwa hiyo mwaka huu tumeshaongea baba askofu mkuu amesema atakuwepo. Tumejipanga kukusanya vijana wa vyuo vyote Dar es Salaam hapa na mikoa ya jirani. Tunatarajia kuwa na watu kama 40,000 hivi. Utakuwa ni usiku wa ajabu. Naita usiku ni greater, bigger and glorious. It's going to be a glorious night. Kwa hiyo vijana watacheza, watamsifu Mungu, watamwabudu Mungu, lakini pia watahubiriwa, watafundishwa neno la Mungu. Na juu ya yote tutaanza na ibada ya misa ambayo tutaongozwa na Mhashamu Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Baba Ruwaichi, ambaye ataongoza ibada ya misa pamoja na mapadri wengi wa jimbo la Dar es Salaam. Lakini pia tuna mapadri ambao walikuwepo na sisi mwanzoni wakati kwenye huduma hii, Saizi wameshakuwa mapadri, wako majimbo mbalimbali, tumewasiliana nao wote, watakuja hapo kama 10 hivi na wote watakuwepo usiku tu support. Ila pia tunafanya mipango kwa mbalimbali za kiliturujia ambazo ni maarufu hapa Tanzania ziweze pia kushiriki. Kwa hiyo ni wasihi vijana wote, usiku sio usiku wa kukosa. It's going to be glorious. It's going to be bigger. It's going to be greater. Kwa kama watamani kuwa greater, bigger and explode for the glory of God, this is your night. Don't miss it.
Basi mratibu, mimi nakushukuru sana.
Asante sana.
Haya.
Nashukuru sana.